Mimi nilitoka kwenye klabu ya Coastal Union ya Tanga miaka 2002, 3, 4 mpaka 5. Nilikuwepo chini ya marehemu Zakata Kinanda, Alphonse Mlima, Saidi Muhando, Mwarami Mohamed Shilton ambaye ni kipa wa makocha Serengeti Boys. Baadaye 2006 nilikwenda Uingereza, nilikwenda kimasomo tu. Baadaye nikaonekana ma scouts wa Chelsea, nikapelekwa Football CV ambaye nilikuwa na Chris Smalling wa Manchester United. Nikawa mchezaji bora kwenye county ya London, nikapelekwa Chelsea. Mimi ni Mtanzania wa kwanza kucheza Chelsea. So nimecheza Chelsea, Birmingham City, MK Dons, Colchester United, Leyton Orient. Mwaka jana nilikuwa na trial ya kwenda King Power Leicester City. Unaona, so hata mimi nimesomea ukocha kwenye chuo cha England FA ambaye naruhusiwa kufundisha under 17 duniani kokote. Na hivi sasa niko kwenye process ya kukamilisha deal yangu ya Sweden, Denmark na France na Belgium. Lakini mimi nilikosa work permit tu kucheza Premier League na CV ya Premier League, na nilikosa work permit kwa sababu Tanzania ilikuwa haipo kwenye 70 bora kififa, na mimi kutocheza national team kwa pasenti fulani ndo nilikosa work permit, lakini na CV ya Premier League na niko professional football player na nafasi yangu ni goalkeeper. Soka Tanzania linakuwa. Watu wengi for the past few days nilikuwa na wanauliza maswali, kwa nini soka ya Tanzania haikui? Mimi nikaambia soka ya Tanzania linakuwa kwa sababu kuna strategy ya football. Nitarudi nyuma tena, alipokuja Marcio Maximo, umenipata? Yeye alikuja na strategy ya football sio ya Taifa Stars tu, ya nchi nzima, umenipata? Sasa hivi kwa sababu yake tuna academy nyingi, tumemuuza Mbwana Samatta, tuna best player Thomas Ulimwengu, Farid Musa, umenipata? Tuna uwanja mwingi wa kisasa, ile ni investment kwa strategy ya football, umenipata? Sasa hivi tunashiriki kwenye African Champions League ambayo tunafunga timu kubwa, umenipata? Kama Esperance kafungwa na Azam. Tuna media investment kwenye media, umeona? So kama nilivyokuambia, tusijudge Tanzania football kwa sababu ya Taifa Stars, tujudge Tanzania football kwa sababu ya strategy ya football ya nchi nzima, umenipata? So kama nilivyokuambia, kuna strategy ya football, hapo hapo kuna organization ya football agent ambayo Azam wametengeneza kwao, hatujatengeneza ya nchi nzima. Na refereeing tunazidi kuimprove, umenipata? Sasa hivi tunao mareferee ambao wanachezesha mechi za Afrika kubwa, wanajulikana. Zinatokea zile mistakes, football conflicts, unajua, ambayo ndo kitu ambacho kipo sana kwenye Tanzanian football, football conflicts, migogoro mingi, lakini kama nilivyokuambia tunazidi kuimprove. Umenipata? Tumemfunga New Zealand, Brazil amekuja, legendary wa Real Madrid wamekuja, uwanja wa kisasa, Serengeti Boys wamequalify kwenye Gabon, umenipata? Wanakwenda international camps. Umeona? So kama nilivyokuambia, kuna strategy ya football, kuna hierarchy, kuna philosophy of football inaonekana kwenye tactics of football. Tunaona tactically, physically, psychologically, socially soka ya Tanzania linaendelea. Organization ya football agents ni organization ambayo serikali, government na TFF na federation ina invest, inawachukua mawakala kutoka nje, wanalipwa, wanakuja Tanzania kufanya kazi. Wakishafanya kazi Tanzania, inakuwa sasa mchezaji anakwenda kwenye organization, anakwenda pale, anaambia bwana, sikia, mimi na CV yangu na DVD zangu, individual talent nayo inaonekana kwenye CV, so nifanye nini? Organization inachukua ile CV, okay, mnalipa pesa fulani kwa organization, inakuwa organization inampa agent ambaye bwana, kuna timu, mchezaji amekuja kacheza timu hii, CV yake iko hivi. Yeye anashughulika kupeleka CV yako nje ya nchi kama Sweden, Denmark, France, Belgium. Alafu wale wanatoa feedback, wanaleta kwenye organization, bwana, tumempenda mchezaji fulani, tunaomba aje trial au aje moja kwa moja. Umenipata? So ile umenipata kwenye mpira, nitarudi tena na kwamba kuna courage, commitment, growth, maturity na development. Mchezaji sasa pale inakuwa yeye ile final process yake ya kutoka ni rahisi, anakwenda kwa organization, inampeleka nchi, anacheza. Lakini sasa hivi tukitaka kutoka, kuna individual agents, wengine wala watu wajui. Sasa mchezaji ana talent, atatoka vipi? Ajue aende wapi? Hamjui ile individual talent, individual agent hamjui hata kwa jina yake ya simu hana. Lakini tukiwa na organization, watu wajua pale ndio kuna maagents wa kutupeleka nje. So unamkuta mchezaji hata hajacheza Vodacom, katoka kwenye academy tu, umenipata? Katoka kwenye academy kaenda kwenye organization, mnakuta baada ya miaka miwili mitatu mnakuja mkuta mchezaji yuko Spain, mnakumbuka CV yake, alitoka Njombe, hamumjui nyie, umenipata? Ndio kwenye mpira kuna kitu tunaita long term player development.
Wakati nasomea kocha mimi niliambiwa, wakati niko academy pia, tuna kitu inaitwa long term player development. Serengeti Boys sasa hivi wana CV kubwa wale vijana. Wakiwa 18, what next? Utampeleka Simba na Yanga mpaka lini? Umeelewa? Tumejaribu nyuma. Umenipata? Like ile long term player development inamsaidia mchezaji, umenipata? Ana CV kubwa ile, wale vijana wana CV kubwa sasa hivi. So kama kungekuwa na organization ya agents, anakwenda pale wakala anaangalia, ah, huyu jamaa kacheza Gabon, kacheza Korea, kacheza India, CV kubwa, akiituma nje inakuwa rahisi kuondoka. Ndio pale long term player development inaonekana. Wale wenzetu wale wana lifestyle kubwa, umenipata? Kwenye mpira kama nilivyokuambia, kuna tactically, physically, psychologically, socially. Hapa tunaongelea social lifestyle. So wale wako very disciplined na attitude yao na focus yao inside na outside the pitch iko juu, kwa sababu ukiangalia wale wanalipwa hela nyingi sana na lifestyle yao ni kubwa sana, na ukikuwa na lifestyle kubwa kama hauko disciplined psychologically, individual talent yako inakuwa affected, na ikishaanza kuwa affected, that means team tactics inakuwa affected na style of football. That means na team ikiwa affected, that means ile team organization ya timu nzima na fans wanakuwa affected kwa sababu ya performance yako. Umenipata? Ni kwa mshindi mataji, umenipata? Ampati performance. So kama nilivyokuwa, wale wako very disciplined, wana attitude nzuri inside, outside the pitch. Ndio maana kuta mchezaji akicreate one mistake anakuwa automatically anakuwa suspended for few weeks, unaona. Lakini wale wenzetu pia wana kitu tunaita consultation of player. Kuna consultation maalum mchezaji anakuwa anaelezwa, unaona, kuna environment problem, umenipata, mazingira tofauti. Unakuta mchezaji katoka kwenye mazingira tofauti ya mfano katoka Spain, kaja England, unaona, lakini kule unakuta wanayo tatizo, umenipata, ya attitude na discipline, unaona. Lakini kama nilivyokuambia, sometimes kuna baadhi ya wachezaji, umenipata, nitakupa mfano mmoja. Mario Balotelli ana problem ya attitude, ana problem ya discipline, umenipata, lakini yeye ni mchezaji ana talent kubwa, individual talent, ana score goals, so ile scoring goals yake ni mcover up, ina mcover up problems yake. Lakini sometimes inakuwa psychologically mchezaji anakuwa ile ndio lifestyle yake, ndio maana tunakuwa na consultation maalumu. Ndio maana unamkuta kipindi fulani Mancini alimweka chini akazungumza naye. So sometimes it's a two way round, kama tunakaa chini tunazungumza na tunaweka sawa, lakini wale wako very disciplined na wana attitude nzuri inside na outside the pitch.